Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Niseme ni bahati kubwa sana kwangu kwamba leo mimi nimepata nafasi ya kuwa meya, alafu baraza la Idi la kwanza la kwangu linakuwa Njoro. Hapa mimi napaita Njoro kwa sababu hakuna tofauti na kule. Lifestyle ya kule, lifestyle ya huku ni sawa sawa, hakuna mpaka wowote, ni majina tu, lakini najua kwanza hapo ni Njoro tu. Na sura zote ninazoziangalia mbele yangu kote huku, 90% ni wazazi wangu, ni wazee wangu ambao kwa namna moja au nyingine nimepita katika mikono yao katika maisha yangu ya kujifunza dini. Hilo halina ubishi. Kwa hiyo leo mimi kwangu ni fahari sana. Nimezoea hapa nilikuwa nikikaa nikifanya maulidi tu kwenye maonyesho tawi namba 2. Sasa leo nimekuja kukaa hapa kama kiongozi. Takbir. Niseme tena jambo moja, ndugu zanguni, leo ni siku kubwa sana kwetu. Wenzetu leo wako katika viwanja vya Mina, nadhani leo wako Mina, wanakwenda kutupa mawe Jamarati, wanarudi Mina. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi alinijalia nilifika Maka mwaka 2016, na bado napenda kuwaombea wazee wangu wale ambao wana uwezo, wale ambao wana nguvu. Ni vizuri ukafanya ibada ya hija ukiwa una nguvu, kuna faida kubwa sana. Mimi niliiona wakati nikiwa kule, niliona faida ya kwenda nikiwa na nguvu. Lakini pia bado niendelee kuwaomba viongozi wangu, tunapofanya mabaraza kama haya, ikiwezekana tu tunaazimia kwamba hija ya mwakani kama Mungu atajalia umri, tukapata umri, basi awe ni nizamu ya Sheikh Lema. Tujitahidi tu tunaweka alama kila baada ya mwaka, tunaweka alama moja. Kwa hiyo wote tuseme inshallah mwakani, basi ikiwa Sheikh sio Sheikh Isa, basi awe Sheikh Lema. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naendelea kwa kusema nimesikiliza risala yetu. Kwa kweli mimi niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kumpa umri mrefu mzee wetu mzee Gogo kwa hili alilofanya hapa. Hii ni sadaka jaria kubwa sana ambayo sisi kwa namna moja au nyingine lazima tumsapoti. Na kumsapoti kwake yeye ni kitu kimoja, ndugu zanguni. Kila mfanyabiashara anataka akafanye biashara mahali ambapo anapata wateja. Itasikitisha sana kama mzee huyu aliyejenga msikiti huu mkubwa kiasi hichi mzuri, swala ya adhuhuri inakuwa na mstari mmoja, swala ya Aisha inakuwa na mstari mmoja, laini moja tu ndio swala. Hii inakatisha tamaa kwamba hata yule mtu aliamua amefanya, yeye kafanya biashara na Mwenyezi Mungu, wateja wake ni sisi. Sasa ametujengea kitu kizuri, lakini watu hawajitokezi kwenda kufanya ibada. Kwa hiyo tujitahidini wakazi wa eneo hili kujitokeza kufanya ibada, ili basi hata huyu aliyojenga msikiti wake hapa malipo yale aliyotegemea kwa Mwenyezi Mungu ayapate kwa wingi, kwa sababu kama wito wa leo tumejaa namna hii, basi ni dhahiri kwamba tuitane kwenye msikiti wetu tuweze kuujaza. Na niseme jambo moja kama alivyozungumza msemaji wetu, sisi wanasiasa, mimi sasa hivi ni mwanasiasa, nishatoka kule kwa zamani, nilikuwa kwenye mambo ya dini dini, sasa hivi nimekuwa mwanasiasa. Mwanasiasa akipewa nafasi anaongea sana. Mheshimiwa mbunge ana ahadi zake nyingi na ametuahidi ataendelea kuzitekeleza, na bado nyingi tunaziona zinaendelea kutokea na anazidi kutekelezea. Tuendelee kumwombea Mungu ampe afya njema na nguvu katika yale aliyotuahidi, basi aweze kutufanikishia. Na mimi pia niseme jambo moja, nimeisikiliza risala, lakini wakazi wangu, wazazi wangu wa eneo hili, kwa kuungana na nyie, mimi nitasema jambo moja kwenye msikiti huu wa kwetu hapa. Nilipoingia, nilipofika na swali la asiri, nilipiga picha pale ukutani, nilipiga picha, niliona kumebandikwa namba ya luku ya Masjid Mukarram. Naomba niwaambie ndugu zangu ni Waislamu, mimi nikiwa kama mtoto wenu, kijana wenu, swala la umeme hapa mpaka kufikia Disemba nitakuwa ni jukumu langu. Nitajitahidi kwa kadri nitakavyoweza, luku mimi nitainunua mpaka kufikia Disemba mwaka huu. Lakini vile vile pia katika hiyo sadaka yangu, kwa sababu najua ikipigwa adhana hapo mimi na malipo yangu. Watu wakichukua udhu, maji aloleta kama ni pampu ni nini, na mimi na malipo yangu. Hata swala la maji Mpaka kufikia Disemba mwaka huu, jukumu la msikiti huu pia litakuwa la kwangu. Lakini niendelee kuwaahidi kitu kingine. Mimi kwa professional yangu mimi ni engineer. Na tangia nimemaliza shule, nafanya shughuli zangu za uhandisi, mimi huwa nafanya kazi na Waarabu katika ujenzi wa misikiti. Bado sitakuwa mzito, sitakwama. Nitasema kwamba nikipata sasa fursa na mimi kuwaleta huku kwangu, nitawafikisha hapa waone. Wiki mbili tatu zilizopita tulipita msikiti wa Mina, nadhani viongozi mnakumbuka, alikuja Mwarabu ambaye tumeshamfikishia swala letu la kujenga msikiti wa Mina. Ametokea Riyadh na alikuja rasmi kuona huo msikiti kwa sababu kule viongozi wake walimtuma. Kwa hiyo nilimfikisha msikiti wa Mina na nafikiri tuko katika hatua za mwisho mwisho na ramani tulishawapa. Kwa hiyo watajenga pale msikiti wa Mina ghorofa moja kubwa nzuri. Lakini bado kwa sababu wanasema mchezo kwao hutunzwa, na mimi bado naendelea kwa sababu nawabana kwamba bana, mimi najenga misikiti, mnapeleka mikoa ya watu, kunajenga Morogoro, Dar es Salaam. Sasa nataka niwafute waje Moshi. Naambia na huku ni kwetu, sasa na mimi mnifanyie. Kwa hiyo niwahakikishie inshallah, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akinipa afya njema na umri, na mimi nitaendelea kuwaleta wale mabwana tuone huku kwetu na sisi tunafanyaje. Nilifanikiwa kwa kumfikisha Mina, nimemfikisha Izzadin, ameiangalia madrasa, ameiangalia maktaba na wakachukua pointi zao pale, wamepiga na picha, wamesema wanakwenda watafanya, kwa sababu niliwaambia msikiti wa Muzdalifa na Izzadin ni kitu kimoja. Mimi niliongea hivyo ili kuhakikisha kwamba yule mtu namweka upande wangu kwamba msikiti wanafunzi wanasoma hapa ndo hawa wanahudumia huko. Kwa hiyo aliona msikiti akasema ni mdogo kwa maelezo nilimpa watu pale. Kwa hiyo alipiga picha msikiti na akasema anakwenda nao ataufanyia katika proposal zao, ataweka na msikiti wa Muzdalifa pia, lakini tayari ambayo imeshakuwa confirmed ni msikiti wa Mina. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu, panapo majaliwa, hata mimi hapa akitokea wamekuja Waarabu, nadhani sasa hivi wamekwenda kwa ajili ya sikukuu zaidi, watarudi, nitawaleta hapa. Kama tuna eneo tuambie tunahitaji madrasa, tunahitaji nini, ili mradi na sisi tuweze kuyapata katika haya yaliyozungumzwa hapa. Nisiwachukulie muda mwingi kwa sababu bado tuna safari nyingine na mheshimiwa mbunge. Naomba mimi niishie hapa na nipate ruksa kutoka kwa wazazi wangu niweze kukimbia. Kwa haya machache, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.